DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Rais wa Ukraine ashtumu shambulio la bomu la Urusi kwenye shule inayohifadhi mamia ya watu mjini Mariupol. Marekani yaafiki kwamba unyanyasaji uliofanywa dhidi ya jamii ya Rohingya na jeshi la Myanmar ni mauaji halaiki. Na waasi wa Houthi washambulia vituo vya nishati nchini Saudi Arabia. Habari kamili. Moscow. Urusi imewataka wanajeshi wa Ukraine walioko Mariupol kuweka chini silaha zao na kuondoka mji huo wa bandari ambao umeshuhudia mashambulizi ya mabomu tangu kuanza kwa uvamizi. Meja Jenerali Mikhail Mizintsev ameliambia shirika la habari la Urusi la TASS jana Jumapili kuwa kutatengenezwa njia salama kuanzia leo saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana kwa ajili ya kuruhusu wanajeshi wa Ukraine kuondoka mjini humo. Urusi inasisitiza majibu rasmi ya maandishi kutoka Ukraine juu ya pendekezo hilo. Hata hivyo, hakukuwepo na majibu yoyote kutoka upande wa Ukraine. Kulingana na Mikhail, raia wa kawaida pia wataruhusiwa kuondoka mji wa Mariupol kuelekea Urusi ama sehemu zinazodhibitiwa na Ukraine. Kwa mujibu wa takwimu kutoka Urusi, raia wapatao 130,000 bado wamesalia ndani ya mji wa Mariupol. Kulingana na Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu milioni 3.1 wamekimbia vita Ukraine na kutafuta hifadhi katika mataifa mengine. Takriban watu milioni 2 wamewasili nchini Poland. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameishtumu vikali Urusi kwa kuishambulia shule inayohifadhi mamia ya watu, akisema shambulio hilo ni kitendo cha ugaidi. Zelensky amesisitiza juu ya kufanyika mazungumzo ya moja kwa moja na mwenzake wa Urusi kama njia pekee ya kumaliza vita hivyo. Katika ujumbe wake wa kila siku kwa njia ya video, Zelensky ameelezea kuwa kuzingirwa kwa Mariupol, bandari ya kimkakati, ni kama uhalifu wa kivita na kuongeza kwamba ni ugaidi ambao utakumbukwa hata katika karne zijazo. Rais huyo amesema vikosi vya Urusi vimekwenda kuwaangamiza. Mamlaka nchini Ukraine imesema watu wamefunikwa chini ya vifusi katika shule hiyo kusini mwa mji wa Mariupol katika shambulio la hivi karibuni dhidi ya raia katika uvamizi uliodumu zaidi ya wiki tatu. Shambulio hilo linatokea wakati Moscow ikisema imetumia tena kombora la kisasa lenye kasi huku China ikikanusha kuipelekea Urusi silaha. Washington. Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden umeafiki kwamba unyanyasaji uliofanywa dhidi ya jamii ya walio wachache ya Rohingya na jeshi la Myanmar ni mauaji ya halaiki na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Uamuzi huo, wanasheria wanasema, utaongeza shinikizo kwa jeshi la Myanmar ambalo sasa ndilo linaloshikilia madaraka kuwajibishwa kwa makosa hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atatangaza uamuzi huo leo Jumatatu kwenye jumba la makumbusho la Holocaust mjini Washington, ambapo maafisa wa Marekani wanasema lina maonyesho ya maangamizi, madhila na mateso waliowapitia watu wa jamii ya Rohingya. Tangazo hilo linatokea karibu miezi 14 baada ya Blinken kuchukua wadhifa wa waziri wa mambo ya nje na kuahidi kufanya uchunguzi upya juu ya vurugu nchini Myanmar. Jeshi la Myanmar lilianzisha operesheni ya kijeshi mnamo mwaka 2017 ambayo ilisababisha watu wapatao 730,000, wengi wao kutoka jamii ya Waislamu wachache wa Rohingya, kutoroka makwao na kukimbilia katika nchi jirani ya Bangladesh, ambako walisimulia madhila walioyapitia ikiwemo mauaji, ubakaji na baadhi yao kuchomwa. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Dubai.
Waasi wa Houthi wamefanya mashambulizi ya ndege zisizo rubani na makombora katika vituo muhimu vya nishati vya Saudi Arabia na kuzua moto katika kituo kimoja wakati kituo chingine kikisitisha operesheni zake kwa muda. Muungano wa jeshi linaloongozwa na Saudi Arabia katika vita vya Yemen limesema mashambulizi hayo hayakusababisha majeruhi japo yalipiga moja ya sehemu muhimu ya kampuni ya kuzalisha nishati na kuharibu magari ya raia na nyumba. Muungano huo wa jeshi unaopigana nchini Yemen umesema ulifanikiwa kuharibu mashua inayoendeshwa kwa rimoti iliyokuwa imebeba vilipuzi kusini mwa bahari ya Sham. Mashambulizi hayo ya hivi karibuni yanaashiria ongezeko la mashambulizi ya waasi wa Houthi kwenye ardhi ya Saudi Arabia huku vita vya Yemen vikiingia mwaka wake wa 8 na mazungumzo ya amani yakikwama. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett amesema anatumai kuwepo kwa mabadiliko ya utawala wa kisiasa kwa hasimu wake mkubwa Iran katika ujumbe alioutoa wakati jamhuri hiyo ya Kiislamu inapoelekea kuadhimisha mwaka mpya wa Nowruz. Katika ujumbe wa video, Bennett amesema tamanio lake kuu ni kwa watu wa Iran kuiona siku mpya, siku ya uhuru kutoka kwa utawala katili. Kauli ya waziri mkuu huyu wa Israel anaitoa wakati nchi yake inapinga vikali kunusuru mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 kati ya Iran na mataifa yenye nguvu kubwa duniani. Israel inaichukulia Iran kama tishio la wazi na nchi hizo mbili zimekuwa katika mzozo tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 yaliyomwondoa madarakani kiongozi wa Iran aliyeungwa mkono na mataifa magharibi Mohammad Reza almaarufu kama Shah. Mnamo siku ya Ijumaa, Bennett alitolea mwito Marekani kutowaondoa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran katika orodha yake ya makundi ya kigaidi kama sehemu ya makubaliano mapya. Kabul. Utawala wa Taliban nchini Afghanistan umesema hakutokuwepo siku ya mapumziko kwa ajili ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiiran wiki hii.